Huu ni ubunifu. Basi la Simba hilo kama unavyoliona hapo linaingia uwanja wa Mkapa. Linaingia uwanja wa Mkapa kwa ajili ya kuwaua, lakini kwa bahati mbaya matokeo yamekuwa tofauti. Ni mazuri ila sio kwa matarajio ya wanasimba wengi.
Mrudia kwanza swali lako.
Ni mazuri ila sio matarajio ya wanasimba wengi.
Hapana, unajua mchezo na kitu kimoja kinaitwa unbelievable results. Nafikiri unanielewa vizuri. Kwa hiyo katika mpira yeyote anaweza kafungwa hata kama ni mkubwa. Na ndio kitu ambacho kimetokea leo, na ndio maana nathibitisha kwamba Simba Sports Club imeushangaza ulimwengu, na ndio maana sasa hivi Tanzania soka limepanda juu.
Soka limepanda juu. Ubunifu huu ulitokea wapi? Ulifikiria nini na umeingia vipi na ili basi uwanjani?
Nitakujibu kama ifuatavyo. Unajua kila mtu anapozaliwa huwa Mungu anampa kipawa. Nafikiri unaelewa vizuri. Na kama nakumbuka katika historia ya mpira duniani toka unaanzishwa, hakuna shabiki yoyote ambaye ameshawahi kuingia uwanjani na basi alilotengeneza kwa mikono yake la timu husika kushangilia. Nafikiri mimi ndo nimekuwa mtu wa kwanza kufanya kitu hiki, na utakapoona mtu yoyote ameingia na basi uwanjani, hata kama atakuwa sio mimi, basi ujue mtengenezaji ni mimi.
Bwana, hongera sana. Umetumia shilingi ngapi kulibuni ili basi?
Ili basi gharama ni kubwa kidogo. Kwanza nikwambie kwamba natumia siku 4 kutengeneza ili basi mpaka kulikamilisha.
Siku 4.
Siku 4 ndio.
Mtu anaweza kuona maboksi maboksi.
Hapana, sio box hizo, ni plywood, ni mbao za plywood. Nikishamaliza nanunua kama kapeti, nanunua gundi, kila kitu, naanza kutengeneza ili mambo yaende sawa, kwa sababu kiliangalia nimetengeneza katika viwango vya hali ya juu, halitofautiani sana na lile gari la Simba yenyewe kama unavyoliona.
Kwa hiyo shilingi ngapi makadirio?
Hili naiuza kwa gharama ya shilingi 20,000 tu.
20,000.
Ndio.
Mchezaji gani ungependa umpe kama zawadi ikitokea?
Baleke.
Jean Baleke, kwa nini?
Ya, kwa sababu yule ni mtu ya Kongo, mtu inajua akiikala na mpira banalokota benyewe munyavu.
Bwana cha Kikongo, hebu rudia tu tupe.
Nasema yule ni mtu ya Kongo, mtu ya bie, akiikala na mpira banalokota benyewe munyavu.
Mwenyewe bunyavu, yani unaokota
Banalokota njoo vile banalokota munyavu.
kwamba mpira unatumbukia nyavuni hapo.
Nyavuni ndio.
Bwana cha Kikongo umekijulia wapi?
Hapana, unajua ukishakuwa mtu wa kufanya mambo kama haya unakuwa ni mtu wa professional, yani mtu wa viwango vya juu. Mimi changu kina mambo mengi sana, tunafanya sanaa sana, kwa hiyo nimeona nigeukie huku ili kunogesha soka letu la Tanzania.
Umetisha mwanangu. Sepa sepa sepa.